Anatuambia hivi, njia zangu sio njia zenu. Mungu ana njia zake za kubariki. Pengine njia za ulimwengu anakuambia kama unataka utajiri, twende tukupeleke Lindi, twende tukupeleke Ukerewe, twende tukupeleke Tanga, twende tukupeleke Sumbawanga. Hizo ni njia za ulimwengu. Njia za Bwana sio kama njia zetu, na mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Sisi tunawaza Mungu ameshashindwa. Kuna saa tunasema jamani, kama ni kusali nimesali sana. Ndugu zako anakuambia hivi, wewe ujiongezi, tangu umeabudu mpaka leo una nini? Jiongeze, jiongeze. Wanaongea sana. Mawazo ya ndugu zako sio mawazo ya Mungu. Mungu anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Mimi najua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, asema Bwana, ya kuwapatia tumaini siku zenu za mwisho. Kama unampenda Yesu, piga kelele useme amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza, chochote unachoamua kukifuata, haleluya, chochote unachoamua kukifuata, chochote lazima ukifuate kwa ajili ya faida, sio kwa ajili ya hasara, kwa sababu Mungu anatufundisha ili tupate faida, sio hasara. Hatujaingia kwenye Ukristo wa ulokole ili tupate hasara vitu vyote, tupate hasara ya starehe za dunia, na baadaye tupate hasara ya uzima wa milele, na tupate na hasara ya maisha ya kila siku. Hizo ni hasara, kwa sababu kama duniani utateseka alafu usiingie mbinguni, si ni hasara hiyo? Watu wanakula wanavaa kwa sababu ya maisha ya ujanja ujanja. Wewe huna ujanja ujanja, unaishi katika kweli. Kwa hivyo utakaposhindwa kutembea kwenye kanuni za Mungu, utabaki na maisha ya huzuni na mateso, kwa sababu huna ujanja ujanja, umejibana kwa Mungu lakini umekosea kanuni.